Mtazamaji, na shukran kwa kutazama taarifa za KTN leo. Siku moja baada ya waziri wa elimu Dr. Amina Mohamed kuzindua shughuli ya kuwateua wanafunzi wa kujiunga na kidato cha kwanza, shule za kibinafsi zimeelezea furaha kuhusu utaratibu mpya ambao unatumika katika mchakato mzima. Kwa mara ya kwanza, uteuzi wa wanafunzi na hatimaye mialiko kujiunga na shule walizozichagua vitatekelezwa kidijitali kupitia mtandao. Shadrack Miti na taarifa hiyo.
Wiki mbili zilizopita, wazazi, walimu na wanafunzi kote nchini walisherehekea matokeo ya mtihani wa taifa wa darasa la 8 KCPE. Shule ya msingi ya New Light Academy mtaani Komarock ilikuwa miongoni mwa shule zilizosherehekea kwa kuandikisha matokeo bora katika kaunti ya Nairobi. Walimu na wasimamizi wa shule hiyo wamejiunga na shule nyinginezo nchini kusimulia furaha yao kufuatia kile wanachokitaja kuwa uwazi na usawa katika ugavi wa nafasi kwa wanafunzi wanaojiunga na shule za taifa za sekondari.
This year we are much happy because even a child, I've seen we have a child with 378 and yet she could manage to go to Starehe Girls.
Kwenye mfumo huu mpya, serikali imetoa ahadi ya kuzingatia uwazi na usawa kwa kutoa kanuni mpya za kuchapisha na kuwasilisha barua za mialiko kwa wanafunzi kidijitali, mbali na kuwataka wakuu wa shule kuweka wazi nafasi zilizopo ili kuzuia udanganyifu ambao huishia baadhi ya wanafunzi kunyimwa nafasi.
In the national selection, we could find our children especially being taken to the schools even they did not select.
Miongoni mwa kanuni mpya zilizozinduliwa Jumatatu, serikali haitawaruhusu wakuu wa shule kuwasajili wanafunzi kuzidi idadi inayostahili kwa madhumuni ya kujinufaisha kifedha.
We used to have pupils with over 400 who still could not secure a national chance.
Lakini furaha hiyo haipo tu kwa shule za msingi za binafsi, hata zile za sekondari zinazo sababu za kufurahia. Sera mpya ya serikali kuhakikisha kwamba watahiniwa wote wa KCPE watajiunga na shule za upili imetajwa kuwa hatua muhimu zaidi katika kuboresha viwango vya masomo.
It's not that every student must attain an A to become what he wants to be in life. But even those who attain a D, we at New Light Schools have a way of trying to shape them towards their career.
Hata hivyo, lipo suala la fedha ambalo huenda likazihangaisha shule za upili za binafsi katika kutekeleza sera hii mpya.
I want to believe that even the government probably is going to extend a hand, especially on supporting the private schools also, so they can also, now that they are giving us more, they should also extend a hand.
Zaidi ya asilimia 50 ya watahiniwa kwenye KCPE ya mwaka huu walikwangura alama 250 na zaidi. Na katika mfumo mpya wa uteuzi wa wanafunzi wa kujiunga na kidato cha kwanza, uwazi, usawa, hitimu, eneo atokalo mwanafunzi na usawa wa jinsia vitazingatiwa pakubwa. Shadrack Miti, KTN News.